Safari ya Yanga kurejea Tanzania, balaa zito. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa katika uga wa michezo na burudani ni kuhusiana na rekodi ambayo imeandikwa na mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mara baada ya kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo usiku wa kuamkia leo siku ya Alhamisi wakiwa katika dimba la Royal Bafokeng kule nchini Afrika ya Kusini, walifanikiwa kuandika ushindi wa mabao 2-1 na kufanya matokeo ya jumla kuwa ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini na kufanikiwa kukata tiketi ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2022 2023. Ni mabao ya Fiston Kalala Mayele pamoja naye Kennedy Musonda kabla ya Ranga Chivaviro wa Marumo Gallants kufunga bao pekee la kufutia machozi kwa vijana hawa wa Marumo Gallants. Ndio viliamua matokeo ya mchezo huo wa jana usiku na kuifanya Yanga kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania tangu mfumo mpya wa uendeshaji wa ligi za zilizo chini ya shirikisho la soka Afrika kwa maana ya CAF kuweza kutinga hatua ya fainali ya mashindano hayo makubwa ama ya pili kwa ukubwa barani Afrika. Sasa mara baada ya kuandika rekodi hiyo kubwa nchini Afrika ya Kusini, kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans leo hii kinatarajiwa kuanza rasmi safari ya kurejea nyumbani Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na ratiba ya michezo yao ijayo, hususan mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Singida United, mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao utapigwa tarehe 24, lakini mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika fainali ya kwanza ambayo inatarajiwa kupigwa tarehe 28 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, kabla ya fainali ya pili ambayo inatarajiwa kupigwa Juni 3 kule nchini Algeria watakapovana na kikosi cha USM Alger. Nikukumbushe tu ya kwamba finalist ama wanafainali wa kombe la shirikisho Afrika 22-23 ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya kikosi cha USM Alger kutokea kule nchini Algeria. Michezo ya fainali itakuwa miwili, fainali ya kwanza kwa Mkapa Mei 28, fainali ya pili ikipigwa kule Algeria siku ya Juni 3 mwaka huu. Sasa Yanga kama ilivyo kawaida yao wanatarajiwa kikosi cha kwanza kabisa kuondoka na msafara wa ndege kutokea kule nchini Afrika ya Kusini, kwa maana ya msafara wa kwanza utahusisha wachezaji na baadhi ya wakufunzi wa benchi la ufundi ambao watarejea hii leo majira ya usiku kuamkia siku ya kesho, kabla ya msafara wa pili wa viongozi na msafara wa tatu wa mashabiki ambao wao wanasafiri kupitia usafiri wa basi kutokea kule nchini Afrika ya Kusini. Hii ni Spotika Online TV. Inawezekana unayakosa mengi ya michezo na burudani yaliyo bora kabisa kwa sababu si mwanafamilia yetu. Habari njema ni kwamba unayo nafasi ya kuwa mwanafamilia yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.